Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo panda kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi unafahamu kama Shakibu ndiye mume wa Zari the Boss Lady wa hivi sasa, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na bibie Zuhura. I think tulio wengi unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public kuhusu ndoa yao, japokuwa baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii huko Facebook, Instagram na kwingineko kote, zikiwa zinaonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bidada Zuhura. Na za chini chini, za chini ya kapeti kabisa zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tumezipata kupitia Baba Levo, kupitia moja interview ambayo aliweza kuhojiwa na kuuliza hilo swali. Aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito. Aliweza kuuliza kwamba vipi kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi walikuwa wamekuwa wakidai hivyo, lakini aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo, tuliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa Zuchu mle ujauzito wake umeweza kubeba mtoto wa kiume, ambapo siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Japokuwa yeye bidada Zuhura hakuweza kuweka public, alivyoweza kuulizwa kwenye moja vya vyombo vya habari hakuweza kutaka kuweka wazi hilo swala lake la ujauzito. Aliweza kuulizwa hilo swali lakini alikwepa kwepa hivi akasema kwa wakati huu siwezi kulijibia, lakini inshallah tumuombe Mungu kama tutapata huyo mtoto au vipi, lakini this time hilo swali naomba tuliache, have no comment on that, siwezi kulijibia hilo swali. Lakini Baba Levo baadaye alileta kihelehele na kuweza kuweka wazi juu ya ujauzito bibie Zuhura na kusema kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa akidai hivyo, lakini pia mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni wanatarajia kupata huyo mtoto kutoka kwa bidada huyu Zuchu. Na Zuchu bwana ameweza kupambania sana kuhakikisha na kuwa na Diamond Platnumz. Moja ya furaha yake kubwa sana kwenye maisha yake basi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, ndio maana ameweza kustruggle sana kuhakikisha yale mahusiano yanafika pale ambapo ameweza kufikia hivi leo. Alikuwa ni swala ambalo ni jepesi, ilikuwa ni swala ambalo ni gumu mno, swala ambalo lilikuwa ni gumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alikuwa anapigwa vita. Sometimes alikuwa anaitwa majina ya ajabu, ni king'anga, king'anganizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapenda, anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ingali Diamond Platnumz yeye hampendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo watu wengi sana walikuwa wakidai hivyo kwamba bidada Zuhura anajigang'aniza tu, anajipendekeza tu kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi, hana muda naye, kwa sababu Diamond Platnumz tulikuwa tunaona vile ambavyo anafanya issue zake, anasafiri peke yake, anashindwa kuongozana na bidada Zuhura, lakini pia masuala yake kadha kadha ambayo yalikuwa anamfanya awe mbali na bidada Zuhura. Watu wakawa wanasema kwamba Zuchu anajipendekeza tu, lakini ukweli ni kwamba hapendi kabisa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu licha ya hayo yote hakuweza kukata tamaa na kugive up hata siku moja, anakuwa disappointed. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Licha hata kama ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, ndugu wa karibu kabisa, walikuwa hawampendi, walikuwa hawamappreciate kabisa. Kiwepo Mama Dangote alikuwa anamuona Zuchu ni mtu ambaye hafai kabisa, anamuona kama takataka, kama uchafu hivi. Ilikuwa inafika time, inafika stage, inafika hatua anamtamkia kauli ambazo sio nzuri za kumdisappoint Zuchu, lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed licha kwamba alikuwa anatamkia kauli ambazo sio nzuri, sijui hana sura nzuri, hana shape, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ambao ni wazuri sana. Ukitaka kukompea na bidada Zuhura, bidada Zuhura kwa ukweli hawezi kuwafikia wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao miaka ya nyuma kidogo kwenye mahusiano, kama hao kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, Zari the Boss Lady, kina Tanasha Donna. Hao ni watu ambao kimuonekano physical outlook, physically ni watu ambao Mungu amewajalia kwa kiasi kikubwa sana, lakini bidada Zuhura ni mzuri ndio, lakini kuwafikia hawa wanawake sio jambo ambalo ni jepesi. Nafahamu wazuri wazuri ni wengi, lakini uzuri huwa unazidiana. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, hana maajabu yoyote. Diamond Platnumz hawezi kuwa na kikaragosi cha aina ile. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke Wa aina ile. Lakini Zuchu licha ya yote ya kuambiwa hafai, hana hadhi, hana sura nzuri, hana shepu, hana maajabu yoyote, hakuweza kukata tamaa. Alikuwa anaamini Diamond Platnumz ndiye mwanamume wa ndoto zake, ndiye mwanamume wa maisha yake. Ndio maana alikuwa anaendelea kujing'ang'aniza licha kwamba anapitia changamoto. Ndugu wa Diamond Platnumz wanamkataa, lakini yeye hakuweza kukata tamaa. Naitwa king'ang'anizi, hakuweza kukata tamaa. Na siku zote anasemaga mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri, mtafutaji huwa achoki. Kwa hiyo Zuchu aliweza kutafuta sana kuhakikisha basi anapata hiyo furaha yake. Aliweza kuwa na subira kubwa, aliweza kuvumilia yote ambayo alikuwa anapitia, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake, muda wake ambao ameweza kuwekeza basi na imani yake ikaweza fanyaje, ikaweza kumlipa, na hivi sasa ni mke halali wa Diamond Platnumz, na ndicho kitu ambacho alikuwa anakitamani sana. Na uzuri sasa Zuchu hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye amekuwa appreciated sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, sio kama hapo awali. Hapo awali alikuwa ni mtu ambaye anakataliwa, lakini Zuchu baada ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ameweza kuprove familia ile kama ni mwanamke ambaye anafaa. Tumeweza kuona vile ambavyo anamjali sana, anamheshimu Diamond Platnumz, lakini pia hata watoto wa Diamond Platnumz hao kina Princess Tiffah, kina Nillan, kina Delani, wakija hapa Bongo anakuwa nao karibu. Tuliweza kuona vile ambavyo hawa kina Princess Tiffah na Prince Nillan walivyokuwa wamefunga shule zao huko South Africa Julai hii, likizo ya Julai, waliweza kuja huko Tanzania kwa ajili ya kumsalimia baba yao, lakini pia ndugu wengine kama kina Mama Dangote, kina Asma Platnumz, kina Queen Darleen na wengineo wote. Kama ambavyo nafahamu desturi ya ndugu inabidi wao wanaonana mara kwa mara ili basi kuweza kuimarisha ule undugu wa karibu. Kwa hiyo wale watoto walikuja huku kwa ajili ya kumsalimia baba yao, lakini pia kusalimia ndugu wengine. Tuliweza kuona vile ambavyo bidada Zuhura ameweza kujipakulia minyama sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kupitia tu anapowajali wale watoto, anapomheshimu Diamond Platnumz, hivi sasa wameweza kumpenda sana huyo mwanamke na kumwona ni mwanamke ambaye anafaa, sio kama hapo awali ambapo walikuwa wanamchukulia tofauti. Mama Dangote mwenyewe ameweza kumpokea. Tuliweza kuona vile ambavyo kwenye Julai 7 ile kwenye ile happy birthday party waliweza kulishana keki, wakaenjoy, wakabusiana, tabasamu murua kabisa. Ni dhahiri kile kinyongo ambacho kilikuwepo hapo awali kimeweza kutoka, manake bidada Zuhura ameweza kuprove kama yeye ni mwanamke ambaye anafaa kabisa, sio mwanamke ambaye walikuwa wanamchukulia tofauti hapo awali. Walikuwa wanamuona ni mtu ambaye hafai hivi, ametoka Pemba huko, ni mtu ambaye hawezi kuwa na mahusiano mazuri na Diamond Platnumz, lakini this time around wameanza kuwa kumappreciate. Zuchu ameweza kujipakulia minyama na hatimaye familia nzima ya Diamond Platnumz inamappreciate sana bidada huyu Zuhura. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko baada ya wale watoto kwenda huko South Africa, baada ya shule zao kufungua, waliweza kwenda huko kuendelea na masomo yao, lakini wameweza kumpigia Diamond Platnumz simu baba yao na kuweza kumwambia kwamba baba yangu, baba yetu we, huyu Princess Tiffah alisema baba yetu we, baba yangu we, naomba urudiane na mama yangu, urudi kwa mama yangu, tunakumisi sana sometimes, tunakumisi sana baba yetu, na misi ukaribu wako, tunaomba urudi na mama yetu, muwe tuwe tunaishi wote kama inawezekana. Hata bidada, hata mama yetu Zuchu huyu kama tunaweza kuishi naye sawa, lakini tunaomba urudi kwa mama yetu, tunampenda sana mama yetu, tunakupenda sana baba yetu, tunapokuwa mbali na wewe tunaumia sana, tunaomba urudiane na mama yetu. Ndivyo ambavyo huyu bidada Princess Tiffah, mtoto huyu binti wa Diamond Platnumz, ameweza kuweka wazi na kusema kwamba anamuomba sana, anamuomba kwa dhati kabisa baba yake huyu Diamond Platnumz aweze kurudiana na mama yake basi ili waweze kuishi wote, kwa sababu inafika time wanamisi sana baba yao, wanamisi ukaribu wao, wanamisi moment fulani hivi, kwa sababu akija hapa Bongo wanaenjoy naye sana, lakini wakiweza kwenda huko ile time ya kuweza kuenjoy na baba yao kumuonaona wanakosa. That's why wanatamani sana wawe naye karibu baba yao Diamond Platnumz, ili basi maisha yaweze kwenda, furaha yao ya maisha iweze kuimarika zaidi. Mambo ndivyo alivyo huku. Bidada huyu, mtoto huyu binti wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ameweza kufunguka na kusema kwamba upweke unamsumbua sana, anatamani sana kuwa karibu na Diamond Platnumz. Nafahamu mtoto wa kike siku zote ni mtoto wa baba, ndio maana Princess Tiffah anaumia sana anapokuwa mbali na baba yake. Mtoto wa kike siku zote ni mtoto wa baba, lakini mtoto wa kiume ni mtoto wa mama. Maana yake nilikuwa namaanisha kwamba mtoto wa kike anapendwa sana na baba, lakini pia mtoto wa kike anampenda sana mzazi upande wa kiume kuliko upande wa kike. Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Princess Tiffah huyu ameweza kufunguka na kusema kwamba anamwomba sana baba yake huyu Diamond Platnumz aweze kurudi kwa mama yake huyu Zari the Boss Lady na kuweza kuishi pamoja. Kuna time wanamisi sana kwa sababu zile moments hawazioni tena, inakuwa inachukua interval kubwa sana, muda mrefu sana ili kuweza kuonana kwa mara nyingine, kitu ambacho kinawatesa sana saikolojia yao. Pia wanateseka hata kwenye masomo yao, wanaona kama ni wapweke hivi, ngali wanaishi na mama yao, wana maisha mazuri, lakini kukosekana kwa uwepo wa baba yao Ni wanapitia changamoto ambazo ni kubwa sana, wanatamani uwepo wao, ndio maana wameweza kumwomba kabisa Diamond Platnumz baba yao ili aweze kurejea kwa mama yao huyu Zari the Boss Lady, ili basi waweze kuishi pamoja. Hatufahamu kama Zari the Boss Lady ameweza kuwafundisha ili basi aweze kumshawishi Diamond Platnumz aweze kurudiana naye, mimi na hatufahamu, lakini ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Mtoto huyu ameweza kusema kwamba anaomba Diamond Platnumz aweze kurudiana na mama yake, anamisi sana, anamisi uwepo wake. Hatufahamu Diamond Platnumz atamkubalia mtoto wake ili basi waweze kuishi pamoja, hatufahamu, lakini dhahiri kabisa ile ni swala ambalo linaweza kuwa gumu kidogo, kwa sababu nafahamu bidada huyu Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu na ndicho kibenteni chake na mume wake ambaye anatamba naye huko South Africa, lakini kurudiana na Diamond Platnumz hatufahamu kama inawezekana. Lakini siku zote wanasemaga wazazi huwa hawaachani, watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na wakapata familia au wakapata watoto, kuachana ni ngumu, wao wanatengana kwa wakati tu, wakikutana wanapasha viporo. Lakini pia hata kurejeana moja kwa moja, permanent love ile waweze kuoana kabisa, inawezekana. Anything can happen, anything is possible. Mimi na watu fahamu kama inaweza kutokea kweli au la, lakini mambo ndivyo walivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi naja subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikukiweka hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba zitaweza kukufikia kwa wakati kabisa. Bonyeza hapo subscribe, kisha alama ya kengele, utakuta neno limeandikwa all. Ukifanya hivyo turn on notification, maana yake taarifa zote zitakuwa zikikufikia kwa wakati kabisa, hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo walivyo huko. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.